Wamekuja wameanza vurugu, na hiyo vurugu tunataka tuwaambie tushawajua. Kwa sababu gani? Sisi hatukwenda maandamano, sisi tulikuwa holiday. Maandamano itakuwa ya Thursday. So vijana walitoka Mount Kenya wakakuja wakachoma gari ili sisi watu wa Azimio tuonekane kama ni sisi tulikuwa tunachoma hizi mavitu. Hiyo ni kitu iko na tunaomba Martha Karua, tunaweza andikisha hiyo statement juu tunajua watu wanaletwa na Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua, au ndio culprits wawili ambao wanaleta vijana kutoka huko. Rigathi anatoa wake mahali kunaitwa Rware na mahali kunaitwa Majengo in Nyeri. Ndindi anatoa Mukoyo na anatoa mahali kunaitwa Mugoiri. Na hiyo kitu wacha serikali ijue na Wakenya wajue, hakuna kijana wa Azimio alienda akachoma hizo gari. Namba 2, hiyo gari iko hapo imechomwa. Kwanza tunataka tujue hiyo number plate ni ya nani, juu ilikuwa ishatolewa. Tujue hiyo gari ilienda aje hapo na dereva alirecord statement wapi kama ye mwenyewe alichomewa gari. Wacheni kututumia hivyo watu wa Azimio. Sisi ile haki tunajitetea, hatuendi mahali. Tunasema tunafanya kitu inaitwa peaceful demonstration. Na kama kutakuwa na vita itatokea, tutawaambia itakuwa ni lini. But as per now, hizo vitu mbili zimetokea leo. Hakuna mtu wa Azimio alikuwa maandamano. Na askari wenu walikuwa nakimbiza upepo. Kwa sababu sisi hatukuwa hapo, Raila Odinga hakuwa hapo. Nyinyi mlikuwa mnakimbiza magari ambayo pia hamjui hata ni akina nani walikuwa huko. So Wakenya tunataka mjue hiyo gari imechomewa Ngong Road. Kama mnataka kujua ukweli, dereva huyo alikuwa na hiyo gari, alirecord statement wapi alichomewa gari? Tunataka tena tujue hiyo number plate ilikuwa ya nani. Alafu hiyo ingine imechomoa side ya ni bypass, hiyo trailer ilikuwa ya UG. Pia hiyo tunataka kujua wenye wamechoma ni akina nani. Juu kila mtu anajua serikali iko na mkono mrefu, na si ikitaka kufuatilia nani amechoma lazima atajua. So hii mambo ya kuimport vijana wa Mount Kenya wakuja wapigane huku. Vijana wa Mount Kenya nataka tuwaambie, hii Nairobi iko na wenyewe. So ukitolewa huko ujue utakuja hapa maybe ukufe, na maybe unaweza ua pia mtu, unachoma mali ya wenyewe ili ionekane sisi watu wa Azimio. Lakini nataka kukuambia hivi, kama wewe ni kijana uko na akili, huku Nairobi hakuna kitu yako itachomwa, huku hakuna kitu ya baba yako. Huyo kiongozi anakutuma akina Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua, waambie wakupee kazi iko na maana. Sasa hii kazi zetu zote zinapiga ziko zinapewa wakale. Sasa hii Kenya Power yote imejaa wakale, kutoka CS hadi mwenye wanafagia. Ambia huyo Ndindi Nyoro akupee kazi, ambia huyo Rigathi akupee kazi ya maana, si kuja kuchomea watu vitu Nairobi ili watu wa Azimio wajue wasemekane ni wao wamechoma. And shame on you, shame on you Ndindi Nyoro, shame on you. Hao watu una import, hao watu una import. Next time import your brothers and sisters. Rigathi Gachagua, tuma vijana wako wakuje pia hao wakachomea watu vitu, tuambiwe ni sisi. Juu next time wakati Raila ataamua sasa si maandamano tena peaceful, hao watu tutadiru na wao mkono kwa mkono. Juu hii kitu tumezoea sana. Mnaenda huko mnachoma vitu. Sasa nani alienda huko Kibera kuchoma hizo vitu kama si nyinyi? Ni wapi kwingine kulikuwa na maandamano? Mnatuambianga tunaendaga kutoa vurugu katika maandamano. Leo tulikuwa holiday. Maandamano itakuwa ya Thursday. Na leo hakuna kitu ilitendeka mbaya ya kuchoma vitu za wenyewe. Hizo vitu tunataka tuambie Wakenya hakuna kitu watu wa Azimio walichoma. Sisi leo ni rehearsal. Na Rigathi pia tumeona uko na kuna kitu leo umesema. Ulituambia tukitaka kuchukua saba ama tukitaka kuongea na nyinyi tukuje State House ama Office of the President. Leo tulituma viongozi wetu wa Azimio. Na nashukuru sana pia gavana wangu alikuwa hapo, Gavana Elia, akina Sifuna, seneta wetu wa huku Nairobi. Lakini badala muongee na viongozi mna warobi tear gas. Hata kama ni maandamano ya amani, mnataka tuende maandamano ya amani na venye tunatuma, mnakuja mna hata hamna adabu mkipiga viongozi wenye tunawatuma. Na sisi tukikuja hapo si mtatuua. So hii mambo mnapeleka peleka hivi, juu ulituambia vizuri sana. Kama unataka kukuja kuchukua saba ama kuongea na sisi, kuja utupate kwa ofisi. Leo tulituma viongozi.
Haujui kama Thursday tutakuwa huko. Na baba akisema ashasema. So, wacha nimalizie kusema hivi. Rigathi, wacha kujipiga kifua sana. Wacha kujipiga kifua sana. Juu in one way or the other tutakuja kwa hiyo ofisi yako na utaweza kuua watu wote. So the best thing, wacha kuongea mambo mingi zaidi. Wacha kuongea mambo mingi zaidi. Juu hata 2027, but God forbid, kama unaweza kuwa hapo, utakuwa kwa hiyo kiti, itakuwa mtu mwingine tena huyo Ruto. Ushachosha watu. Watu wa Mount Kenya hawezi pea hiyo kapo. So wacha madharau. Sisi maandamano tukienda ya vita itakuwa ya vita, mkitaka ya amani itakuwa ya amani. Lakini kama tunawatumia viongozi mnakataa. Pia nauliza president wangu Raila Amolo Odinga, watu wakikataa tuambie twende State House, tuko tayari kukufa, tutawacha watoto na bibi zetu. Hata ni watoto tutaacha juu bibi zetu pia watakuwa hapo. So wakati Raila Amolo Odinga wewe amua twende huko sisi wote. Akishatua sisi wote hakuna shida. Ataongoza yenye watabakia, lakini tunampromise hivi. Kama hataweka hizi mambo tunamuambianga, lazima tudeal naye. Asanteni sana.